Naamu, karibu katika habari za mabadiliko ya anga, haswa katika mji wa Isiolo, ambayo athari zake zakita mizizi kila kuchao, huku kiangazi na ukavu ikisalia ngoma isiyopendwa kuchezwa, walakini lazima ichezwe. Athari zake zimekuwa zikibadilika kila kuchao, huku vedia zake za gharika zikitofautiana kama nundu na kitambi, ambapo awali ghasia za mvua zilionyesha utofauti kwa kushika mkondo mkuu, kinyume na wa sasa ambao mvua wake hauwezi beba hata nyuni, haswa hapa katika mto wa Kulamawe ambao wafahamika kwa lahaja ya Isiolo kama Laga. Kama hayo si machache, ilibidi nizuru pembe mbalimbali zikiwemo hadi mto wa Isiolo pande za LMD. Nayo matokeo yalikuwa yale yale, ambao utofauti wake hata kwa nadra haukuwa, huku mito ikisalia kukauka, ikiwa ni ishara ya miti kukatwa kwa minajili ya kuchoma makaa na kukadiriwa na kiangazi kikuu, huku watu wakisalia ombaomba wasio na le wala te, huku ishara za shamba zikisalia visigi vya kale za mahindi ambayo kinagaubaga vyaonekana havikuzalisha hata hindi, na mandhari yake kubadilika kuwa miba kwa wakulima na pepo za visulisuli zivumao kila kuchao. Athari hizi za anga zimeathiri vurugu, huku matokeo yake yakiwa ni wizi wa mabavu, wizi wa mifugo ambayo matokeo yake ni vifo, na mangu yake kwa walioathiriwa ikisalia kuwa tonesho la msumari wa moto kwenye donda ndugu. Na ambaye haijazuru maeneo ya Isiolo na kupigwa na vijiwe vidogo vidogo vilivyobebwa na upepo, atadhani natia chuku. Walakini habari ndizo hizo, huku pia joto jingi likikadiriwa mchana kutwa tokea macheo hadi machweo. Jua hili limeathiri mimea na nyasi ya mifugo kukauka hadi kuwafanya ngamia, hadi kufanya mtaa wa Isiolo kuwa boma lake, na ngamia ambazo nyayo zake ni za jangwa kubadilisha mandhari na kuwa zikila kwa mtaa huku zimekanyanga lami, huku kiangazi na ukavu ikisalia ngoma isiyopendwa kuchezwa, walakini lazima ichezwe. Nikiripoti masuala ya mabadiliko ya anga katika jimbo la Isiolo,